Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ikiwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 12, ni Jumapili ya mwisho wa mwaka na tupo katika kanisa la TAG Makambako mjini, na nimepata bahati ya kuweza kukutana na watumishi wa Mungu wachache ambao wataweza kutushirikisha juu ya ibada ambayo ilikuwepo inaongozwa na wazawa. Na hapa nakwenda kukutana na mzawa ili kuweza kusikia ni nini ambacho waliweza kutuandalia na nini kimetendeka katika ibada ya wazawa. Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Mrs. Andrew Mbilinyi.
Mrs. Andrew Mbilinyi. Leo kulikuwa na ibada nzuri sana na tumeona mambo makubwa sana yakifanyika, hasa zaidi kama kanisa tumeweza kuhudumiwa na wazawa. Una neno gani kwa juu ya ibada ambayo imekuwa imetendeka mahali hapa?
Tulipenda tuje tumshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa watoto wengi, tumekuwa hapa. Baada ya hapo tumetoka asilimia kubwa tumetawanyika huku na huku, lakini kwa neema ya Mungu yale mafundisho tulipata tukiwa hapa yameweza kumsaidia mmoja mmoja huko alikoenda. Tumeweza kuendelea kumtumikia Mungu. Tumepata from here, tumepata wengine ni wachungaji, wengine viongozi katika idara mbalimbali huko tulikoenda. Kwa hiyo kazi iliyofanyika hapa haikuwa bure, na kwa kuona hilo tukasema hatuwezi nyamaza, ni vizuri tukarudi tukaungana na wazazi wetu kwa kazi kubwa ya malezi walioifanya, tukamwambia Mungu tunakushukuru kwa vile ambavyo umeweza kututunza huko tuliko. Tumeokoka wengine tukiwa wadogo sana, sio kitu kirahisi kuweza kuwa katika wokovu mpaka leo, lakini neema ya Mungu imekuwa kubwa juu yetu. Kwa hiyo tumerudi kusema asante.
Naam, lakini pia unaweza kuzungumzia vipi kwa yule ambaye ni mzao hapa lakini amekosa tukio, unaweza kumwambia neno gani?
Mimi niwatie tu moyo, next time kama tuta arrange tena kufanya hichi kitu, niwakaribishe tuungane kwa pamoja. Ni jambo jema kurudi kusema asante, na tunawatia moyo pia wengine ambao wanaendelea kukua, hiki kizazi kilichopo chini, wakajua kwamba kuna kuishi katika Kristo, yani kushinda ulimwengu inawezekana, kuishinda dhambi inawezekana, na kumtumikia Mungu inawezekana. Kwa hiyo mimi niwasiwe moyo tu, wakati mwingine tunawakaribisha.
Amina. Mungu akubariki sana, tunashukuru kwa maneno mazuri. Asante sana. Amen. Na hii ni kwamba ilikuwa ni ibada ya shukrani kwamba wamezaliwa hapa, wametoka, wameenda maeneo mbalimbali, lakini wakakumbuka wapi walikotoka, wamekuja kushukuru Mungu kwamba tulilelewa hapa, tulitunzwa hapa na tukafika hapo.